Moja ya video ambayo inasambaa mitandaoni inamuonesha Hamisa Mobetto akizungumza kuhusiana na penzi ambalo yupo nalo kwa sasa. Hamisa Mobetto anaonekana kuchanganyikiwa na bwana aliye naye cause amemsifia na kuonesha namna gani ambavyo anamjali, akisema mwanaume aliyempata sasa hivi ana macho mazuri, ananukia vizuri, na kutamani kuingia katika ndoa. Lakini pia amezungumzia swala la yeye kumnunulia zawadi mama yake mzazi wa kijana huyo ambaye anaonekana kumchanganya zaidi Hamisa Mobetto. So hajamuonesha wazi ni nani ambaye anamzungumzia, ila amedai kwamba mwanamume huyo ni mwanaume ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano muda mrefu kidogo, au si bwana? Twende tukamsikilize and then utuambie wewe una mtazamo gani kuhusiana na kauli hizo ambazo amezitoa Hamisa Mobetto. Lakini pia usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele na kuturn on notification.
I feel like this is a person that I want to spend the rest of my life with for the first time. Not actually for the first time, but like in a very long time, I have nimepata mtu ambaye tunaongea lugha moja, like we speak the same language and everything's just so easy with him. Everything's just so perfect. Too good to be true, but I want to marry him. I want to marry my man. Yo, I want to like cook for him. Like kumpikia, kuandalia nguo aende kazini. I'm just happy. I'm like in love. I think I'm in love. I think I can feel it. And yani mahusiano yenyewe mapenzi yenyewe sio mapya. Ya muda mrefu tu. Lakini I want this one person. Just this one person. Just this. Uba, uba. I want to, I don't know, maybe I should get, si nimnunulie mama yake zawadi. Tunazaje mtoto kijana, nazaje mwanaume ana tabia njema, ananukia vizuri. Ana tabia njema, ananukia vizuri, ana macho mazuri. Anyways, kama nilivyosemaga pale awali kwamba kuna wanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi.
Mjanja pekee ambaye tunamzungumzia ni yule ambaye tayari amebonyeza alama subscribe, lakini pia amehit icon ya kengele kwa maana ya kuruhusu notification, cause Bongo Digital, it is all about entertainment, it is all about football, it is all about politics, cause Bongo Digital, it is for everybody.